Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana mwanaligi. Uko poa? Mungu ni mwema, ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Ya Jumapili nzuri, very sunny. I tell you, kajua kamechomoza kweli kweli. Hata hivyo tunashukuru Mungu. Mimi nakutakia Jumapili nzuri, Jumapili ya baraka, lakini nataka niweke neno hili katika moyo wako, neno ambalo wiki hii limenibariki sana, ya kwamba kumbe mwanadamu, baraka zako zinaweza kuwa exchanged. Sijui kama unajua hivyo, na kama haujui ni vizuri kujua. Baraka yako inaweza kuwa ina exchangeiwa ama inaweza kuwa exchanged. Cheo ambacho ulikuwa unapewa ama ulikuwa upewe kinaendea mtu mwingine ambaye hastahili. Kama huko unajua hivi, tafadhali jua mwaka ukiwa bado mchanga wa 2023. Ukisoma stori ya Mordecai katika kitabu cha Esther chapter 2 mistari ya 25 pale kuteremka 20 pale kuteremka hapo, na uingie chapter 3 verse 1, utaona vile ambavyo baraka zinaweza kuwa exchanged. Biblia inazungumza kuhusiana na wakati ambapo Mordecai alikuwa pale mlangoni, kuna watu ambao walikuwa wanapanga vile wataua mfalme, na akaweza kupata hiyo njama na akaifichua, na wale walikuwa wanataka kufanya hilo jambo wakakamatwa na wakauawa. Na hilo jambo ambalo Mordecai alifanya, mfalme akajua, na likaandikwa mpaka katika vitabu vya kumbukumbu. Chapter 3 verse 1 inanipatia uchungu, yani chapter 3 verse 1 inatuambia kwamba baada ya mambo hayo yote, anaitwa nani? The king akaweza kuelevate Haman. Na unajua Haman alikuwa adui wa nani? Adui wa Mordecai. Na Mordecai ndiye amefichua hiyo njama, lakini glory imemwendea nani? Hamani, adui yake. Look at that. Ya cheo ambacho labda Mordecai alikuwa apewe kikaendea Hamani, ambaye sasa ndiye alikuwa adui zaidi na akataka mpaka kuangamiza Wayahudi. But thank God kuna kitu kinaitwa the Book of Remembrance. Lakini nataka ujue hivi mwanaligi, ya kwamba baraka inaweza kuwa exchanged. Na mimi nimekuja kusimama katika pengo lako na nimekuja kutangaza ya kwamba 2023 na kuendelea, hakuna siku ambapo baraka yako itakuwa exchanged. Baraka ya watoto wako haitakuwa exchanged. Baraka ya kizazi chako haitakuwa exchanged. Kila baraka ambayo iko na jina lako lazima ikufikie. Cheo ambacho ni chako kikufikie. Promotion ambayo ni yako ikufikie. Mshahara ambao ni wako ukufikie. Baraka ambayo ni yako haitakuwa exchange. No evil exchange in your life. In Jesus name. Amen.